Mikononi mwa Yesu tumepata pumziko kwa sababu mahusiano yetu yako salama katika pendo la Baba. Yeremia anasema nimekupenda kwa pendo. Kwa nguvu za Mungu zinatulinda ndani ya Kristo. Hakuna mtu anaweza kutuponya mikononi mwake. Hakuna mwamini atakayepotea wala kunyang'anywa mikononi mwa Yesu. If we use the verses tulizosoma sasa hivi. Kwa mikononi mwa Yesu ni mahali salama. Na always I say, I will always say that. Mikononi mwa Yesu ni mahali salama. Do you know, wakati tunahubiri Injili, tunatakiwa waambie watu hakika huo kiasi kwamba wanasikitika kwa nini wamechelewa kumwamini Yesu. There is more assurance in salvation. A lot of assurance in salvation in Christ. Usiende kwenye mikutano ya Injili nje au mikutano na watu barabarani au kwenye daladala au kazini, unaambia kitu ambacho kimeungwaungwa, hakina uhakika. No, nikija kwa Yesu atanisamea dhambi zangu zote? Ndio. Hata mimi niliyekuwa kahaba? Ndio. Hata mimi niliyekuwa jambazi? Ndio. Mimi nimetoa mimba 45? Ndio. Sasa the same assurance unampa sister ambaye anavaa gauni limefika mpaka chini, akisalimiwa na mwanaume habari za saizi anakimbia. Unampa ujumbe ule ule na sister ambaye anajulikana mtaani kote kwa sababu ya tabia yake mbaya. The same message. Kwa sababu kwa Mungu mtu asema Yesu Kristo hata kama ni bikira amekufa kama yule dada ambaye anajulikana mtaani. They are all dead. They need salvation through by faith through Christ Jesus.